بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na faslu ya tatu ikiwa ni sehemu ya pili ya موضوع ya birrul walidain. Tulifikia maneno al-musannif rahimahullah, maneno al-musannif hafidhahullah. قال: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة. Anapofariki mwanadamu amali zake hukatika isipokuwa katika mambo matatu. Illa min sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Na hii katika jambo lolote lile ambalo atatasaddaq nalo Muislamu ikawa manfaa yake ni yenye kuendelea mpaka baada ya kuondoka. Kwa mfano, akajenga msikiti, watu wakawa waendelea kuswali hata baada ya kuondoka, andikiwa ajira yake. Au ilmin yuntafa'u bihi, au ilmu aliyoifunza watu wakafaidika na ilmu kama ile, kwa baada ya kuondoka wale aliowafundisha wakaendelea kufundisha ile ilmu na kuitendea kazi. Na manfaa yanayopatikana katika ilmu ni amali wanaoifanya wale aliowafunza ilmu kama ile. Au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atakuwa ni mwenye kumuombea mzazi wake. Na tulitaja kuwa katika alama ya kuonyesha kuwa yule mtoto ni mwema ni akiwa atakuwa ni mwenye kumuombea mzazi wake. Ukijiona wewe ni mwingi wa kuwaombea wazazi wako dua, basi jua ya kuwa waingia katika maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au waladin salihin yad'u lahu. والحديث رواه مسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: ترفع للميت بعد موته درجته. Maiti atanyanyuliwa baada ya kufa kwake, baada ya kuondoka mwanadamu duniani, yeye ajua amali yake ishakatika, lakini atakuwa ni mwenye kunyanyuliwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atanyanyuliwa sana daraja. Fayaqulu, atasema, ay rabbi, ayu shay'in hadhihi, shangaa, kwani ni amali gani kubwa niliyoifanya mimi hata kustahiki daraja kubwa kama hizi? Fayuqalu waladuka astaghfara laka, ambiwa mwanawe ulipoondoka duniani alikuombea maghfira. Kwa kuwa alikuombea maghfira, basi ndio umenyanyuliwa daraja. رواه البخاري في الأدب المفرد. قال: وعن عائشة رضي الله عنها أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: إن أمي افتلتت نفسها، معنى mama yake alifariki، وإني أظنها لو تكلمت تصدقت، Na mimi nadhania kuwa lau kama atazungumza basi angelisema atolewe sadaka. Fali ajrun in an atasaddaqa anha, fali ajrun an atasaddaqa anha, je, mimi nina ajri nikimtolea sadaka? Bimaana ajri tamfikia yeye na mimi nitapata ajri. Qala na'am, Mtume sallam akamwambia ndiyo. Muttafaqun alayhi. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رجل يا نبي الله إن أبي مات ولم يحج أفأحج عنه؟ يا رسول الله، babangu amefariki na hajafanya ibada ya hija, je, naweza kumfanyia hija? Qala, Mtume sana akamwambia, araaita law kana ala abika daynun akunta qadiyahu, unaje baba yako angelikuwa na deni akafa, je utamlipia deni lake? Qala na'am, yule bwana akasema ndio. Qala fadainullahi ahaqu, basi deni la Allah lina haki zaidi kutekelezwa. Kwa hivyo mfanyie, kwa mwambie mfanyie ibada ya hija. Na hii na shuruti zake ambazo katika mahali pake zungumziwa katika fiqh. Kama kwa mfano awe yule anayemfanyia haji yeye tayari ashafanya nini, ashaifanya ile haji na mengineyo. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن امرأة من جهينة جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت إن أمي نذرت أن تحج فلم تحج حتى ماتت أفأحج عنها؟ Huyo ameuliza swali kwa Mtume sallam kuwa mama yangu aliweka nadhiri kuwa atahiji kisha hakuweza kufanya ibada ya hija, je, nimfanyie mimi kwa niaba yake ibada ya hija? Qala na'am hujji anha. Mtume sallam akamwambia ndiyo, hiji kwa niaba yake. Araaiti law kana ala ummiki daynun akunti qadiyah, je, uonaje kama mama yako angelikuwa na deni ungelimlipia? Akunti qadiyatan. Iqdhu Allah fallahu ahqqu bilwafa, basi mtekelezeni Allah subhanahu wa ta'ala deni lake, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ndio ana haki zaidi kulipwa deni lake. ففي هذه الأحاديث أن الدعاء للوالدين وكذلك الصدقة عنهما وكذلك الحج وكذلك الصدقة عنهما وكذلك الحج عنهما والاعتمار ينفعهما بعد موتهما حيث قد انقطع عملهما في هذه الحياة، وهذا من عظيم البر المتأكد بعد وفاتها. سما katika hii hadithi ni kuwa kuwaombea dua wazazi wawili, kuwatolea sadaqa, kufanyia hija na umra, haya yote ni katika yale yanayomnufaisha baada ya kufa kwake, maana thawabu yake yamfikia baada ya kufa kwake, sababu amali yake katika uhai wa dunia tayari ishakatika, lakini ukimfanyia haya biidhnillahi ta'ala thawabu yamfikia. Na hii ni katika wema mkubwa sana ambao watiliwa mkazo sana baada ya kufa wazazi, mtu kumfanyia mzazi wake. وعن أبي عثمان النهدي قال إن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال نزلت في هذه الآية وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. Sa'd bin Waqas asema hii aya ilishuka kwa ajili yangu mimi, kuwa wazazi wako wakikulazimisha na kujibidisha kukulingania wewe katika shirki, usiwatii katika hilo, lakini tangamana na wao kwa wema. Qala kuntu rajulan barran bi ummi, mimi nilikuwa ni mtu ambaye namfanyia wema sana mama yangu tangu wakati wa jahiliya. Falamma aslamtu qalat ya Sa'd ma hadha ad-din alladhi qad ahdathta, sema niliposilimu mamangu akaniambia, Saad, hii dini gani umeizua?
Dini gani hii tena umeizua? Qala la tada, asema akaendelea kusema mama, la tada'anna dinaka hadha au la akulu wala ashrabu hatta amuta fatu'ayyara bi fayuqalu ya qatila ummihi. Amwambia utaiwacha hii dini, bimaana urudi katika kuabudu masanamu, au mimi sili wala sinywi, sili wala sinywi mpaka nifikiwe na mauti, ili wewe uanze kutajwa kwa ubaya na watu waambiwe wewe uliyemuua mama yake. Faqultu ya umma la taf'ali fa inni la ad'u dini hadha, la ad'u dini hadha li shay'in. Ambia mama yangu usifanye hivyo, mimi siwezi kuiwacha hii dini yangu kwa jambo lolote lile, hata ukafanya nini siwezi kuiwacha. Famakathat yawman wa laylatan la ta'kul, kapita mchana na usiku hakula kitu. Fa asbahat qad jahidat, asubuhi kipambauka ampata tabu sana kwa ile njaa anayokuwa nayo. Famakathat yawman akhara wa laylatan wa qad ishtadda jahduha, akaketi mchana mwingine na usiku mwingine amezidiwa sana na ile njaa. Falamma raaitu dhalika, nilipomwona mama yangu amezidiwa namna hiyo, qultu ya umma, be mama yangu, ta'lamina wallahi law kanat laki mi'atu nafsin fakharajat nafsan nafsan ma taraktu dini hadha li shay'in fa in shi'ti fakuli wa in shi'ti fala ta'kuli. Sikiliza mama, wacha wewe mmoja ukifa, ungelikuwa na nafsi 100, kila siku mmoja yafa yafa yafa, wallahi siwachi dini. Sasa wewe unataka kula, utaki kula, wacha kula. Usifikirie kwa mimi nitawacha hii dini. Hata kama ungelikuwa wewe na nafsi 100, yatoka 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 mpaka 100, wallahi siwezi kuiacha hii dini. Kwa hiyo wewe kula tu utapata tabu. Kula mama, wewe kula, na kama hutaki kula endelea kaa hivyo hivyo, lakini mimi hata usifikirie kuwa nitabadilisha dini yangu. Falamma ra'at dhalika akalat, alipoona mambo ni hivyo, akaitisha msosi mama akapiga, takula hapo nitakufulia mbali hapo. Mama nini bwana, takufa bure tu hapo, na mtu hata mkafanya nini hawezi kubadilisha msimamo wake. Qala fanazalat hadhihi al-ayatu, kashuka ya rawahu Tabarani. قال وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال نزلت في آيات من القرآن كيسا كما هيك. قال حلفت أم سعد أن لا تكلمه أبدا حتى يكفر بدينه. Sema hizi aya katika Qur'an zilishuka kwa ajili yangu. Mama yangu aliapa, mamake Saad aliapa kuwa hanizungumzishi, arhamkallah, hanizungumzishi mpaka nitakapoikufuru dini yangu. Wala taakula wala tashrab, wala hatukula wala kunu. Qalat za'amat anna Allah wasaka, za'amta anna Allah wasaka biwalidayka, umedai kuwa Allah amekuhusia wewe kwa ajili ya wazazi wako kuwafanyia wema. Wa ana ummuka, na mimi mamako. Wa ana amuruka bihadha, na mimi nakuamrisha uachilie mbali hiyo dini. So usema umeamrishwa kumtii mamako, anitii mimi. Mzazi wako mtii. So umeambiwa hivyo? Eh. Mimi nasema wewe utoke katika hiyo dini. Qala makatha thalathan hatta ghushiya alaiha min aljahd, kati siku tatu hali mpaka kazirai kwa ile tabu anayoipata kwa ajili ya njaa. Faqama ibn laha yuqalu lahu Umaratu fasaqaha faja'alat tad'u ala Sa'd. Kaja kijana wake mwingine aitwa Umara akamnywesha maji, akawa yuamka huku yafanya nini, amlani Sa'd. Faqala فأنزل الله عز وجل في القرآن هذه الآية وصينا الإنسان بوالديه وإن جاهداك على أن تشرك بي وفيها وصاحبهما في الدنيا معروفا. الحديث رواه الإمام مسلم. قال حلفت أمه ألا تأكل ولا تشرب حتى يفارق دين محمد عليه الصلاة والسلام. Mamake ameapa kuwa hatokula wala kunywa mpaka Saad awache dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamakathat ala dhalika thalathata ayamin bilayaliha, akakaa siku tatu mchana na usiku. Wabalagha minha aljahdu mablaghan adhiman وهي ممتنعة عن الأكل وعن الشرب من أجل أن تضطر ابنها إلى أن يفعل ما تريد. Umama alipata tabu siku tatu mchana na usiku, hali akafikiwa hali nzito sana, na yeye hataki kula wala kunywa, ili ampeleke mwanawe katika sehemu, yani amsukume mwanawe awache dini yake, afanye vile anavyotaka yeye. Waqalat زعمت أن الله وصاك بوالديك وأنا أمك وأنا أمرك بهذا، كما تلفتاجي. وهذه شهادة منها وهي مشركة بأن النبي صلى الله عليه وسلم من هديه الوصية ببر الوالدين. نين شهادة، ni shahada ashuhudilia nani huyu mwanamke akiwa mushrika kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aamrisha masahaba wake kuwatii wazazi wao, alijua hili. Faqala ya umma wallahi law kana laki mi'atu nafsin wa kharajat nafsan nafsan ma raja'tu an dini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam li shay'in. Saad akamwambia mamake, wajisumbua, wacha we mmoja, mungelikuwa 100 nafsi 100, ikatoka nafsi baada ya nyingine, ili mimi niache dini ya Allah, dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotuitia nayo, wallahi siwezi kuiacha hii dini. Sawa li hadha al-amr alladhi taf'alinahu au li ayi amrin, wacha wewe sai usile usinwe, wewe fanya utakavyofanya, mimi siwezi kuiacha dini yangu kabisa. Qala fa in shi'ti kuli wa in shi'ti famtani'i. Sasa jipange mama, ukitaka kula wewe, ukitaka wacha kula wewe mwenyewe utaangalia, lakini mimi siwachi dini yangu, msimamo wangu ndio huu, niko hivi. Thabat, alikuwa amesimama imara mfano wa jabali radhiyallahu anhu arda. قال فأنزل الله عز وجل وإن جاهداك لتشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما. الله كترم شيئا. وهذا هو الذي فعله سعد رضي الله عنه. سعد hakumtii mamake katika kumwamrisha yeye kuwa mushrik, hakumtii, fala tuti'huma. فامتنع عن طاعة أمه في هذا الذي طلبت منه. Saad akakataa kumtii mamake katika hili ambalo alimtaka alifanye la kukufuru na kuacha Uislamu. Qala subhanahu wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ay ma'a baqa'i al-musahabati lahuma bil ma'ruf hatta fi hadhihi al-hal, pamoja na ubakie kuwa watangamana nao kwa uzuri, pamoja na kuwa mamako au baba yako aweza kuwa ni kafir au mushrika, na yale anayoyafanya tangamana naye kwa uzuri, usimuonyeshe ubaya hata katika hali kama hii. Hali gani? Hali da'wati al-ibni ila ash-shirki wal-israr alayhi an yushrika. Hata ikiwa katika hali ya kuwa yule mama amekung'ang'ania wewe uingie kwenye shirki na kufuru, pia mfanyie wema, usimtii katika hilo, lakini mfanyie wema. Walam yaqul fa'uqahuma, Allah hakusema basi waasi wazazi wako wakiwa washirikina wa kuamrisha ushiriki basi waasi, la, bal qala wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, tangamana na wao kwa uzuri. Wa idha kana matlubun min al-ibn shar'an idha kana waliduhu mushrikan wa yad'uhu ila ash-shirki an yusahibahu bil ma'ruf, ikiwa ni jambo ambalo latakikana lampasa yule mtoto kisheria, kwa ikiwa mzazi wake ni mushrik amlingania katika shirki, asuhubiane naye na atangamane naye kwa wema. فكيف الأمر إذا كان الوالد مؤمنا تقيا صالحا ورعا مصليا صائما عابدا لله تبارك وتعالى؟ Vipi ikiwa mzazi wake ni mu'min tena mwenye kumcha Allah, mwema, anayeswali na kufunga, amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hu min babi aula kuwa uwe utamtii.
Na kutangamana naye kwa wema. وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما قالت: أتتني أمي راغبة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فسألت النبي صلى الله عليه وسلم: آصلها؟ قال: نعم. قال ابن عيينة: فأنزل الله تعالى فيها: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين. الآية. رواه البخاري. حديث رواه البخاري. قال: كانت أمها على الشرك بالله عز وجل وأتتها راغبة، أي راغبة في بر بنتها وصلتها لها. Mama yake Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma alikuwa katika shirki, akaja Madina kwa mwanawe Asma akitarajia amfanyie wema na muunganishe kizazi chake. Walam takun raghibatan fil Islam, lakini sio kuwa ati alikuwa yupenda kusilimu, la. لأن الراغب في الإسلام يتألف ولا يشكل أمر عطائه من أجل تأليفه للإسلام وترغيبه فيه. Sababu yule anayetaka anaupenda Uislamu basi yuwapendezewa Uislamu na kuvutwa, na wala hakuna mushkila katika jambo la kumpa na kumfanyia wema katika kuwa na malengo ya kumpendezea Uislamu na aupende asilimu, la bas, haina matatizo yote. Na hili lisingenimpelekea Asma kwenda kumuuliza nani? Mtume sallam, sababu yajua enda kusilimu. وقد جاء في بعض روايات الحديث عند البخاري جاءت راغمة، أي راغمة عن الإسلام، راغمة عن الإسلام وباقية على عدم رغبتها في الإسلام، بمعنى amekuja akiwa haupendi Uislamu, bado atakubakia katika ushirikina wake. وهذا يوضح لنا أن المراد براغبة في الرواية الأولى أي في البر والصلة، kuwa si Uislamu alikuwa akiutaka, alikuwa yutaka kufanyiwa wema na kuunganishwa, sababu ni binti yake. قالت فسألت النبي صلى الله عليه وسلم آصلها؟ قال نعم. Kamuuliza Mtume sallam, je, nimuunganishe mama yangu nifanyie wema? Akamwambia ndiyo. وهذا فيه أن الأمة المشركة توصل وتبر ويحسن إليها. Na hapa kuna dalili ikiwa mama ni mushrika basi hakatwi kizazi chake, bali umuunganisha na umfanyia wema. Watuamalu bilma'ruf wa tusahabu bilhusna, na watu waamiliane naye kwa uzuri na kusuhubiana naye na kutangamana naye kwa uzuri. Wa kullu dhalika la yatanafa ma'a albara'ati min almushrikin, فتبرأ منها ومن دينها وتصلها وتبرها وتحسن إليها طمعا في هدايتها. Yote haya haendi kinyume na mtu kujitenga na kujiweka mbali na washirikina. Kwa hivyo mfanyie wema, lakini pamoja na kuchukia ile shirki aliyokuwa nayo na kufru aliyokuwa nayo katika ile dini anayoifuata ya batil, muunganishe, mfanyie wema ukiwa unatamaa kuwa huenda Allah akafanya nini, akamuongoza. قال سفيان بن عيينة رحمه الله: فأنزل الله عز وجل قوله: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. ففيها أن الأب المشرك والأم المشركة بل عموم المشركين إذا لم يكونوا مقاتلين للمسلمين أن يبروا ويقسطوا إليهم. Katika hii aya mna dalili ya kuwa baba akiwa mushrik ama mama akiwa mushrika, bali washirikina wote ikiwa hawawapigi vita Waislamu basi ni kuwafanyia wema na uadilifu. La yanha Allahu an dhalika, Allah akatazi hilo. Wala shaka anna al-kuffara idha ra'aw mithla hadhihi al-mu'amalati wal-birri wal-ihsani wal-mulatafati qad takunu sababan lidukhulihim fi al-islam. Hakuna shaka kuwa hao hao makafiri wakiona muamala mzuri, ukitangamana na wao kwa uzuri, kuwazungumzia na wao maneno mazuri, yaweza kuwa ni sababu ya wao kuingia katika Uislamu na kusilimu. Bal inna kathiran min al-kuffari kana sababu islamihim ru'yatahum akhlaq al-muslimin wa adabihim wa husni muamalatihim. Bali wengi katika kufar sababu za wao kuingia katika Uislamu ni kuona tabia njema walizonazo Waislamu na adabu walizokuwa nazo Na muamala mzuri ikawa ni sababu ya kuwavutia na kuingia katika Uislamu. Wallahu musta'an. Hii ndio sehemu ya mwisho ya birrul walidain. Insha Allah taala tukija tena alfaslu rabi' huququl walidain, kuasi wazee wawili na makamio makali yaliyokuja katika kitabu cha Allah na sunna Mtume sallama juu ya hilo. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله.